Oh la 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 la.
Baho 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 baho.
Ngoja nikupe stori za kijijini kwetu, kuna watu ambao hawana utu. Mwalimu Okelo analaghai wanafunzi, yani shida tu. Mwenyekiti ananyanyasa wananchi, tunaonewa huku. Twapata tabu kwa mwenyekiti, avishi visanga furumikiki. Haki yetu siko wapi? Kuna kabinti fulani hivi amejaliwa mzuri hivi, sio mwendo tu, hata sura navutia. Kijijini kwetu hakuna asemjua, anaheshima busara amesingiziwa. Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh.
Odi. Baketi.
Karibu.
Asante. Za asubuhi shemeji.
Ah.
Nimemkuta Baketi.
Ametoka.
Leo nahisi itakuwa siku nzuri sana kwangu. Hiyo shemeji, vipi ile kuhusu yangu? Ambayo nilikuwa nimekwambia siku nyingi. Ninakaa nasikilizia wewe jibu langu. Lakini kila nikikaa hamna unachoniambia shemeji. Vipi?
Hivi nataka nikwambie mara ngapi?
Shemeji. Najua. Lakini sasa si unajua kupenda.
Umenipenda mimi? Umenipenda mimi? Mimi si shemeji yako, mke wa rafiki yako, si ndio? Unaanzaje kunipenda sasa?
Shemeji. Yaani
Unanitania mimi bibi yako? Mimi na utani na wewe?
ndio sasa.
Hem, nenda zako huko, sina maji ya kunywa mimi hapa ndani.
Ndio hata maji.
Mtazame tu. Eti jibu jibu jibu.
Mama Mariedo, habari yako?
Oh. Sasa za nyumbani.
Safi, mambo yanakwendaje?
Ah, Mungu anasaidia.
Vipi nyumbani salama?
Tunashukuru Mungu sijui.
Vipi Mariedo anaendeleaje?
Yaani Mariedo kwa kweli sijui hata anaendeleaje mwanangu. Maana tokea siku ile ya mkutano, jinsi mwanangu alivyonalishwa pale na Dumelo kama mbuzi yuko mnadani.
Ndio.
Yaani mpaka sasa hivi sina hata la kufanya kuhusu mwanangu.
Na mimi najua Mariedo anapata sana shida. Hasa kwa Zuberi kule alipo, kwa sababu Zuberi mwenyewe mlevi. Kutoka asubuhi mpaka jioni. Sasa mimi ninachokushauri kitu kimoja. Nenda kwa mzee Dumelo.
Niende kwa Dumelo.
Nenda kwa mzee Dumelo.
Hivi atanielewa kweli yule mzee?
Yule mzee kwa kupenda sifa, yani wewe ukienda pale ukijishusha, wewe unatakiwa ujishushe, yule atakukubalia.
Lakini nashukuru kwa kunishauri hilo. Nafikiri nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Basi nakuomba jitahidi. Kutokana na mwanao anapata sana tabu.
Haya, nashukuru. Haya.
Basi haina shida.
Haya, nashukuru kwa ushauri wako.
Haina tabu.
Haya.
Hizo sinazo hizo.
Nazi.
Moja niletea hata dawa.
Kwani mimi ndo nilikuwa naangusha leo nazi? Nimemkuta bwana Ngemba kwenye shambani kwake hapo na matajiri wake leo anaangusha nazi. Na nikamwomba nige nazi mbili, ndo kanigea hizo hapo. Hapo unajua Ngemba mkorofi, hizo nazi mpaka tumegombana. Wewe kaangusha kwenye nazi yako, Ngemba mimi nazi yake. Nikamwambia bwana mimi wewe sio kufanya vitu kama hivyo bwana. Hebu nige nazi mbili. Siku hajaangusha nitakulipa. Sasa unilipe, chukua tu hizo. Ndio nimechukua.
Niambie.
Kwema mimi.
Safi.
Chini sasa majani yamekuwa mengi. Shamba la bondeni. Msimu yangu nazi niuze tupate hela tumweke mtu atusaidie kulima, maana sasa hivi mashambani anatushinda.
Ila mume wangu mimi nina tatizo ambalo tatizo hilo nimelivumilia kwa muda mrefu, lakini nimeona bora nikwambie.
Kenzo gani?
Kuhusu Kenzo.
Kenzo kafanya.
Kenzo amekuwa ananisumbua sana kimapenzi.
Eh?
Tena amefikia hatua anakuja hadi hapa nyumbani.
Unajua sisi binadamu sisi tunaumbwaje. Kwa hiyo Kenzo nikutana naye ananichekea kijino pembe, kumbe ana nia mbaya na mimi.
Kwanza nyinyi si marafiki? Hivi mna urafiki gani?
Ah. Hebu nisindikize.
Wapi?
Sindikiza, kuna kitu nataka kupata. Sindikiza. Chukua ndio kili wako hapo. Kenzo. Mtongoze sasa. Mtongoze na mimi nisikie.
Mbona upo kimya? Nitongoze. Wewe si bingwa wa kuwatongoza wake za watu.
Kenzo, labda nikwambie kitu kimoja. Ulipochezea pabaya, bora uchezee maisha yangu kuliko mke wangu. Hujui nimetoka naye wapi huyu. Hujui nimepambana naye vipi mpaka leo tupo pamoja. Hujui vikwazo gani ambavyo tumepitia mpaka leo tunaishi hivi. Mpumbavu mmoja unataka uniharibie ndoa yangu, sio? Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Kenzo, nitakufanyia kitu kibaya sana. Ipo siku utakuwa umelala nyumbani kwako, utajikuta kati kati ya bahari. Nchi kavu hioni na huna mtu wa kukusaidia. Huo uwezo ninao na naweza kufanya hivyo. Mimi kiuchawi huniwezi, kingumi huniwezi, kifedha huniwezi, kivyovyote vile huniwezi Kenzo. Naweza kukufanya kitu chochote. Wewe ni mpumbavu mmoja tu kwangu mimi. Mimi nishafanya mabalaa. Kenzo, mimi nishafanya mabalaa makubwa. Nimeamua tu kutulia niangalie familia yangu. Hata wanaonijua mimi leo hawaamini kama mimi leo nimetulia kiasi hiki nakaa na familia, hawaamini. Sasa usitake mabalaa nilikuwa nafanya mara kwanza naanza kufanya sasa hivi mabalaa. Nitakugeuza bucha dakika 0 tu. Kenzo, nilikuwa nakuheshimu na kuchukulia rafiki yangu, kumbe unaenda mambo kipumbavu. Unachukua mimi sana Baba Swema ambao unamchezea unavyotaka. Unamchukua mke wake, unamchukua yule mwanamke wake Suzi, unaona kwangu mimi. Labda siku nilivyokuambia vile kwa kumbe na huyu bwege unajua kutesti kwangu mimi siwe. Sasa nikwambie kitu kimoja Kenzo. Uwe mwanzo wako na mwisho wako. Usitake kunitia ubaya katika kijiji hiki. Ipo siku nitakugeuza kiungo kimoja kimoja. Tena sitaviweka sehemu moja watu wavione. Kimoja nitakiweka bondeni, kingine nitakiweka, kila kiungo chako nitakiweka sehemu tofauti. Oh, mke ili ujue uchungu wa mke upo vipi. Sasa kama huyu angekubali ingekuwaje? Unachukua mimi fala sio? Una nini wewe Kenzo? Kibanda chako cha kuku tishie watu kile. Nitakuja kupiga moto pale. Nitapiga moto kile kibanda chako na upo ndani na usitoke. Kenzo, nakuheshimu sana. Tena kuheshimu.
Achana naye.
Wewe
Achana.
useme mwakifaya. Yaani mimi nuksi tena niogope kabisa nakwambia Kenzo.
Achana naye bwana, tuenzetu.
Mimi nuksi kweli kweli.
Naomba umsa.
Nini?
Umsa.
Eh.
Vituma vinachocho vita vinanilia vijanolewa vitu vimeshakuwa vidufu vidufu.
Hiyo inatakiwa vinolewe.
Ndio maana tukienda shambani nasumbua.
Hivi ile jembe langu liko sehemu gani?
Lile. Sio lipo.
Maji mwanzo imeitafuta toka asubuhi.
Sio niliweka wapi?
Tuachane na hayo. Wakati tunaelekea shambani nimekutana na nani? Na mjomba wake Siwema. Katika kukaa na kumzungumzia Mariedo, yule kaka amenishauri kwamba niende kwa mzee Dumelo nikamuombe Mariedo. Yaani mpaka sasa hivi sielewi nitakavyoenda yule mzee jinsi gani alivyokuwa mkorofi, jinsi gani alivyokuwa mtata hapa kijijini kwetu.
Mama, wazo la Ngemba lipo vizuri kwa sababu Mariedo anateseka sana. Si maisha anapaswa kuishi binadamu. Dada anaishi kama mnyama. Kama hiyo ni njia sahihi ya dada Mariedo kurudi hapa nyumbani, mama, mimi nakuunga mkono. Nenda tu dada arudi. Dada anateseka sana.
Kwenda mwanangu sio tatizo. Je, yule mzee atanielewa? Nafikiri unajua jinsi gani jinsi alivyo. Hakuna mzee mshenzi hapa kijijini kama yule.
Ni kweli mama, lakini mimi natumaini atakuelewa tu. Nenda mamangu, tena ikiwezekana tuondoke wote. Mimi nipo tayari kukupeleka.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu niende kwa yule mzee nikamwombe mwanangu. Hata mimi inaniuma sana sana sana, mazingira anayoishi mtoto wangu, anaishi kama mnyama ujue. Nasikia hata chakula pia apewi, ataishi vipi yule? Ngoja niende, ila wewe usiende, nisubiri.
Basi mama, mimi basi nikachimbe miogo kule bondeni.
Nenda. Unaona leo naamua miogo wewe.
Nataka nanilii nikatekate nianike tu chonge ugali wa muhogo.
Haya.
Kenzo, nikwambie kitu mpenzi wangu. Mimi bwana nimechoka maisha haya. Kila siku mkuu kuja na kuondoka, kufanya hivi kukutana, mara muda mwingine tunakutana huku. Mimi nimechoka na mimi nahitaji kuolewa.
No, umeanza mambo yako.
Sasa nimeanza nini? Mimi nakwambia hivyo kwa sababu nazoziona mimi. Kama hivi unavyoniona, umri unaenda, siku zinapita. Tutaishi hivi mpaka lini?
Suzi, hiyo sio ambayo umekurupuka sana.
Nimefikiria vitu vingi sana mpenzi wangu. Na isitoshe, kama hapa sasa hivi unavyoniona na ujauzito huu.
Suzi, wewe ujauzito wako, mimi najua kama mpenzi wangu ni mjamzito, lakini unanipa kizungumkuti sana Suzi. Sijajua ujauzito huo na wa Basi Wema, wa Mwalimu Okello au wa kwangu.
Mwalimu Okello? Sasa Mwalimu Okello hapa anahusika nini tena jamani?
Suzi, mimi macho mekundu asipiki jiko la kuni wala silali juu ya dari. Najua mengi sana, nimeona mengi. Hiyo huo ujauzito wako unanichanganya sana.
Nisikilize nikwambie. Yaani hapa kwenye mimba hii hamna Mwalimu Okello wala Baba Siwema. Ujauzito huu ni wa kwako.
Kweli?
Wewe mwenyewe si unajua kiasi gani ninavyokupenda. Basi mimi naomba tu ufanye hima, jitahidi, fanya jitihada zako zote tu ili mradi ninachokitaka kikamilike kabla sijamshusha hata huyo mtoto.
Basi sawa, ulichoniambia na kuahidi kitawezekana.
Kweli? Basi nitafurahi. Na naomba iwe haraka iwezekanavyo kabla sasa sijajifungua.
Basi sawa.
Haya.
Nakupromise itawezekana.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu.
Nataka nikupe hongera.
Nashukuru. Heshima yako mama.
Ah, Mwalimu Okello.
Baba.
Aisee, kwanza nimefurahi kukutana na wewe hapa. Pia nataka nikupe pongezi. Hongera sana kwa juhudi zako. Pia umekuwa msaada sana kwa mwanangu.
Ah, nashukuru kwa kila kitu. Unajua ikija kutokea Mzazi anafurahi kuona mwanaye anafanya vizuri na anamshukuru yule
anayefanya mwanaye afanye vizuri, ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Unajua mwanzo mwanangu alikuwa anafeli sana. Yaani hata Max akija nayo nyumbani ananivunja nguo.
Lakini tangia ufike wewe, aise anaendelea vizuri sana.
Ndio.
Hivi umekuwa mtu wangapi?
Wa kwanza. Unaona?
Kweli.
Kutoka mtu wa 10 sijui mpaka wa 5.
Ni kwamba umejitahidi
Ni kweli. Ni kweli. Lakini hapa hapa
Nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe kama mzazi, nikueleze mawili matatu. Maelezo machache ambayo nimeyapata, hichi kijiji kilikuwa kimepotea kielimu.
Sana sana.
Ujio wetu umekuja kusababisha watu wajibusti na wasogee kielimu. Lakini mama, hili zungumza na binti yako, pamoja na kila kitu ambacho kinaendelea shule, lakini ajitahidi sasa kuwa msikivu.
Kuna wakati kuna baadhi ya vitu kama haviendi sawa hivi, lakini
mimi natamani nimtandike bakola, lakini hasa marafiki. Jaribu kuzungumza naye hasa kuhusu marafiki alionao. Marafiki sio wazuri sana. Kuna lugha ya kisasa tunasema mashoga mashoga hao. Hawawezi kumtengenezea mazingira mazuri hasa kwenye maeneo ya shule. Ili tumia nafasi ya kuzungumza naye, lakini zaidi ya hapo nimuulize yeye mwenyewe.
Mama akawa na jambo vipi Verina?
Verina, kuna wakati na kuuzi shule? Haitokei. Na ninahakikisha anapata stahiki kama mwalimu ninavyomuhenda mwanafunzi wao. Anapata stahiki hiyo za ndani na nje zote anapata stahiki.
Za ndani tena. Lakini ni vizuri. Alafu kuhusu marafiki, tangia nyumbani huwa nasisitiza kwamba
usichague rafiki kwa vile rafiki tu.
Kweli kweli.
Rafiki aliyekuwa bora ambaye mtakaa pale mkajadili masuala ya shule.
Lakini sio kwa vile una rafiki uwe tu na marafiki hewa. Haipendezi. Sasa kama huko pia shule, sababu kwangu simuoni na marafiki. Sasa kama huko shule anakuwa labda na marafiki ambao sio, kwa vile umenifikishia, haina shida, mimi nitaongea naye mwanangu, nitaliweka sawa hilo. Na pia kama kuna labda anaenda tofauti na mazingira ya shule, basi ningeomba msaada wako kunifikishia vitendo ambavyo anavifanya huko kama haviko sahihi.
Basi sawa mama, mimi nitajitahidi chochote ambacho kitakuwa kinaendelea nitajaribu kukufikishia, lakini niombe tu, kuna mambo unatakiwa uwe unakaa na mtoto kama mzazi, kwa sababu kuna wakati kuna vitu vingine mimi kama mwalimu siwezi kuvifanya, lakini kama mzazi zungumza naye, mweleze kuhusu mambo ya kiutu uzima na vitu vingine. Sawa mama.
Sawa mwalimu Okello, nashukuru sana na nimefurahi pia kukutana hapa.
Kweli.
Ngoja tuende, asante sana.
Mwalimu, nashukuru sana.
Ndio.
Tutazidi kuwasiliana.
Basi sawa.
Sisi ngoja twende.
Haya, asante sana.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Nimekuja mzee Jumela. Nilikuwa nakuomba sana. Niko chini ya miguu yako. Naomba unipatie binti yangu. Kule aliko anateseka. Ananyanyaswa mwanangu. Anapigwa. Anafikia hatua mpaka chakula hapewi.
Nakuomba nisaidie mtoto wangu, maana sio kwa hali ile ambayo naoishi binadamu. Kwa nakuomba, niko chini ya miguu yako, nakuomba unisaidie binti yangu.
Hayo unazungumza ni ya kweli. Zuberi mnyama. Zuberi ndo kishawishi hapa jijini. Zuberi hana maana pesa mbili. Basi niachie mimi kazi nitakufanya. Mimi ndo nilosababisha na mimi ndo nitasababisha kumrudisha. Sawa? Lakini na sharti langu na mimi nataka unisaidie kama mimi nitavyokusaidia wewe. Na imani utaliweza hilo. Unamuona muungwana wangu huyo? Toka nimemfunga pale hajawahi kupata joto la binadamu. Hajawahi kupata penzi la binadamu. Nataka umsaidie mapenzi. Nataka umpe mapenzi. Alafu mimi tatizo lako nitalimaliza. Si unanijua mimi Dumelo? Sishindwi.
Kwa hiyo mimi nifanye mapenzi na mbwa kweli?
Mimi yule simsemi mbwa. Yule ni askari kwangu mimi.
Hapana.
Sasa kama unasema hapana na mimi hapana. Una shida wewe. Wala mwanao hakuumi.
Hivi nikuulize kitu. Wewe nilikupa dawa ya limbwata ya kwenda kumpa basi. Lakini kwa nini mpaka leo anaendelea kuumwa? Au ulichukua dawa nyingine?
Kenzo, mbona wewe unakuwa mtu wa ajabu kiasi hicho? Wewe unatambua fika mimi kiasi gani ninavyompenda Baba Siwema. Nawezaje kumpa dawa tofauti na ulionipa wewe?
Na ndio maana uliponifuata hivyo naambia nataka dawa ya limbwata, nikakupa hiyo hiyo dawa ya limbwata. Lakini cha kushangaza, kwa nini mpaka leo bado anaumwa? Au ulienda kuchukua dawa kwa mtu mwingine?
Yeah. Oh.